Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Nataka kushare na wewe kitu, nataka kushare na wewe neno la Mungu tunapoelekea mwishoni mwa mwaka huu. Kuna kitu tu Mungu amenisemesha ambacho ninatamani kushare na wewe tena. Ukisoma kitabu cha Zakaria sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 5 wa kwanza mpaka wa 5, utagundua kuna stori moja pale ambayo ilikuwa inaonyesha jinsi ambavyo shetani alivyokuwa akishindana na mtumishi wa Mungu Joshua. Na wakati shetani akiendelea kubishana na yule mtumishi wa Mungu Joshua, utaona pale kuna namna ambavyo Mungu aliona kwamba shetani anamsumbua, anashindana, kuna vitu vya mtumishi wake Joshua haviendi na haviendi kwa sababu shetani yupo anajaribu kushindana. Na alipoona kwamba shetani anajaribu kushindana, akamkemea yule shetani. Wakati akimkemea yule shetani, akagundua shetani ana sababu ya kuharibu maisha ya mtumishi wake, ana sababu ya kufanya uharibifu, ana sababu ya kushindana, kwa sababu yule mtumishi alikuwa ana vazi la uovu, alikuwa ana vazi chafu. Na tunaona Mungu alichokifanya cha kwanza, alimvua vazi mtumishi wake Joshua. Baada ya kumvua vazi sasa akamvika vazi, akamvika kilemba cha utukufu baada ya kumvua lile vazi la uovu. Kitu gani nataka nikwambie? Kuna wakati mwingi ndani ya huu mwaka tumepitia mambo mengi ambayo kuna wakati mwingine tumejaribu yaende yamekataa. Kuna wakati mwingine tumejaribu kufanya vitu vimeshindikana. Kuna wakati mwingine tumepitia mambo magumu. Kuna wakati mwingine tumejaribu hata kutafuta namna ya kuweka ndoa zetu vizuri, lakini imekuwa ngumu. Lakini inawezekana katikati ya hayo mambo kuna vazi ambalo adui amekuvalisha. Inawezekana likawa ni vazi la kukataliwa. Kila unachojaribu kufanya, inawezekana ni kwenye ndoa yako au kwa wakwe zako au kwa mashemeji zako na mawifi zako, unajaribu kuwa mwema lakini hakuna anayeona ule wema wako. Wakati mwingine kwenye mazingira mbalimbali ya maisha ambayo tunapitia, unajikuta unajaribu kuwa mwema lakini hakuna anayeona ule wema. Kumbe inawezekana unajaribu tu kwa jitihada zako, lakini kuna vazi la kukataliwa ambalo adui amekuvalisha. Wakati mwingine kuna mavazi ya uovu ambayo shetani ametuvalisha, na unakuta hiyo mavazi yanasababisha mambo yetu yasiende, yanasababisha uharibifu kwenye nyumba zetu, uharibifu kwenye maisha yetu na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanatokea yanayoleta maumivu kwenye maisha yetu. Lakini kile nataka nikwambie asubuhi ya leo kwamba ukimwomba Mungu anaweza kukuvua vazi ambalo unaliona si sahihi kwenye maisha yako, akakuvisha kilemba cha utukufu. Kilemba cha utukufu ina maana anaweza kukuvisha heshima, anaweza kukuvisha ushindi, anaweza kukuvisha kupenya katika changamoto yote unayoipitia. Ni maombi yangu kabla ya mwaka huu haujaisha, Bwana akuvue vazi lolote ambalo si sahihi, kwa sababu kuna mavazi ambayo Mungu anatuvalisha yaliyojaa utukufu wake. Bwana akuvue vazi ambalo si sahihi kwenye maisha yako na akuvike kilemba chenye utukufu, kilemba cha thamani. Bwana akupe heshima na akupe kupenya katikati ya changamoto unazozipitia katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Amen.